Sasa Mungu haangalii mwendo, haangalii mwendo hata kidogo. Ndio maana alimkatalia Eli. Eli ni mzee aliye kuhani mkuu, lakini akakataliwa kwa sababu alijibebea mwendo njiani. Hakujua kwamba pale ambapo ni kwenye ukomo wa uzee mwishoni ndio mwanzo wa kuingia ukoma. Ukoo wa Eli utakuwa wenye ukoma miaka yote. Maana yake kwenye hatima ya mzee Eli aliyokuwa anajua anakwenda kustaafu, badala apokee pensheni ya ukuhani akapokea pensheni ya ukoma. Kwa nini? Alihesabu mwendo. Paulo wakati anauhesabu mwendo akagundua kitu, akasema sijidhani ya kuwa nimekwisha kufika, bali nachuchumilia ile mede ya thawabu iliyowekwa mbele yangu kwa ajili ya yale mashindano. Sasa ile tafsiri ya mashindano alikosa lugha kama ya Tengwa, maana Tengwa amepewa kufundisha. Sasa anapofundisha ana lugha. Maana yake kama ningelikuwa nyakati za Paulo, lugha kama ningelikuwa mshauri wake, lugha isingetumika hiyo mwendo. Kwa sababu leo mwendo ndio umefanya Bwana alione kanisa lake. Kwa sababu ya mwendo, mimi ni mwana maombi wa muda mrefu. Kwa sababu ya mwendo, mimi nina experience ya kuchunga kanisa. Kwa sababu ya mwendo tuna vyuo vya Biblia. Kwa sababu ya ule mwendo. Sasa hawajui kwamba ule mwendo huwapelekea mautini. Kwa sababu Yesu aliondoa mwendo. Unasema nimejuaje? Akasema hivi, kwa kurudi na kutulia mtaokolewa. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kustarehe. Nikimaanisha kwamba hamuhitaji kukimbia na farasi ili mshinde vita. Maana wakati Yehoshafati anapanga vita ili watu wapigane, Mungu akamwambia si swala la kupigana, ni swala la kustarehe. Weka waimbaji waimbe, hamtapigana vita ninyi, maana Bwana ndiye akupiganiaye vita. Kwa hiyo ukiona kuna watu wametengeneza maombi, terminology ya maombi na maombezi ili maombi ya vita, maana yake hiyo ni biashara, umetengenezewa biashara. Ndio maana Yesu alipokuja alitaka uondoe mwendo, akasema uza vyote ulivyo navyo kisha njoo nifuate, ili usiwe na mwendo wa kwenda na kurudi. Angalia 1:13 inasema hivi, naye alituokoa katika nguvu za giza. Huku sasa mautini, huku kwenye nguvu za giza alituokoa. Sikiza kwa makini. Alipotuokoa akafanya nini? Akatuhamisha. Kwa hiyo tukatoka sasa huku, tuko huku, akatuhamisha, akatuleta huku uzimani. Tukahama kwanza. Kubali kwanza tukahama. Ukubali hilo kwamba tulihamishwa, tukahama. Tulipohama, neno la Mungu linasema tulipohamishwa sasa na kutuingiza. Sasa alipotuingiza akafanya hivi. Baada ya kuhamishwa tukaingizwa humu uzimani. Sio umeelewa? Akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Sasa humu hatuvamiwi. Tukiwa humu hakuna uvamizi, akafunga kabisa. Tukawa hivi. Kwa hiyo sisi tunaoishi, bali Kristo ndio anayetawala na kuishi. Sisi tuko humu uzimani. Sasa kumbuka nilichokuambia. Najaribu ningekuwa na ubao siku, nafikiri siku inayofuata nitaweka ubao nili nikuelekeze tu. Sasa huku ule uwezo wa Mungu, uwezo wa Mungu unakuwa huku. Sio wewe unayekuwa huku, ni ule uwezo. Sasa kazi ya uwezo wa Mungu, silaha zote za Mungu, mamlaka yote, uwezo wote, kazi yake ni kuzuia fikra na mawazo yasije hapa. Rikasekeri. Sasa Mungu anaposema mawazo yenu si mawazo yangu na fikra zenu sio fikra zangu, anaonyesha nchi yenu sio nchi yangu, nchi ya fikra sio nchi yangu, na nchi ya mawazo sio nchi yangu. Anaposema njia zenu sio njia zangu, anamaanisha mwisho wenu sio mwisho wangu. Anaposema njia, usione tu kama safari, angalia mwisho, angalia na mwanzo. Ndio maana yeye hutangaza mwisho kabla ya mwanzo, ili safari isiwepo. Anaposema njia zangu sio zenu, maana njia zenu nyinyi huonyesha mwendo, njia za Mungu huwa hazionyeshi mwendo. Ndio maana utaona mwendo wa Musa ulikuwa ni uaminifu. Na Musa akatengeneza akili kwamba huu ni mwendo. Kwa hiyo Mungu amekwisha kunihesabia haki kwa mwenendo. Mimi ni askofu kwa muda mrefu, nina experience, nimequalify experience.
Umeadapt experience ya mwendo. Sasa Mungu haangalii mwendo, haangalii mwendo hata kidogo. Ndio maana alimkatalia Eli. Eli ni mzee aliye kuhani mkuu, lakini akakataliwa kwa sababu alijibebea mwendo njiani. Hakujua kwamba pale ambapo ni kwenye ukomo wa uzee mwishoni ndio mwanzo wa kuingia ukoma. Watoto wake, yani ukoo wa Eli utakuwa wenye ukoma miaka yote. Maana yake kwenye hatima ya mzee Eli aliyokuwa anajua anakwenda kustaafu, badala apokee pension ya ukuhani akapokea pension ya ukoma. Kwa nini? Alihesabu mwendo. Paulo wakati anauhesabu mwendo akagundua kitu, akasema sijidhani ya kuwa nimekwisha kufika, bali nachuchumilia ile mede ya thawabu iliyowekwa mbele yangu kwa ajili ya yale mashindano. Sasa ile tafsiri ya mashindano alikosa lugha kama ya Tengwa, maana Tengwa amepewa kufundisha. Sasa anapofundisha ana lugha. Maana yake kama ningelikuwa hapo nyakati za Paulo, lugha kama ningelikuwa mshauri wake, lugha isingetumika hiyo mwendo. Kwa sababu leo mwendo ndio umefanya Bwana alione kanisa lake. Kwa sababu ya mwendo, mimi ni mwana maombi wa muda mrefu. Kwa sababu ya mwendo, mimi na experience ya kuchunga kanisa. Kwa sababu ya mwendo, tuna vyuo vya Biblia. Kwa sababu ya ule mwendo. Sasa hawajui kwamba ule mwendo huwapelekea mautini. Kwa sababu Yesu aliondoa mwendo. Unasema nimejuaje? Akasema hivi, kwa kurudi na kutulia mtaokolewa. Nguvu zenu zitakuwa katika kutulia na kustarehe.
Yes.
Nikimaanisha kwamba hamuhitaji kukimbia na farasi ili mshinde vita.
Mm.
Maana wakati Yehoshafati anapanga vita ili watu wapigane, Mungu akamwambia si swala la kupigana, ni swala la kustarehe, weka waimbaji waimbe.
Yes.
Hamtapigana vita ninyi, maana Bwana ndiye akupiganiaye vita. Kwa hiyo ukiona kuna watu wametengeneza maombi, terminology ya maombi na maombezi ili maombi ya vita, maana yake hiyo ni biashara, umetengenezewa biashara. Ndio maana Yesu alipokuja alitaka uondoe mwendo, akasema uza vyote ulivyo navyo kisha njoo nifuate, ili usiwe na mwendo wa kwenda na kurudi, wa kwenda na kurudi. Kwa sababu kule kutokuuza ulivyo navyo na kutokuviacha ulivyo navyo kuna kusababishia uwe na safari nyingi ambazo hazihusiani na safari ya kwenda mbinguni ulionayo. Narudia tena, safari ulizonazo hapa ulimwenguni, shughulini, kazini, maishani, garini, wapi, mashambani, hizo shughuli zote mataifa wa dunia hii ndio sehemu yao, wale maana wako utumwani. Wewe ukishawekwa Kanaani huna safari tena nyingine. Ukishaingia uzimani hauna safari. Maana shida iko kwenye mwanzo na kwenye mwisho, na kwenye fikra, kwenye nchi ya fikrani na nchi ya mawazoni. Haya ndio asemayo Bwana juu ya watu wake.
Yes.
Na Bwana aliponiambia sasa nimekutawaza kuwa mfalme, tawala. Maana yake nini? Maana yake mfalme hana safari nyingi. Najaribu tu kuonyesha. Na ndio maana tumegawa maseneta kila mkoa, ili kuliko kila mahali Tengwa aende kama mtu. Maana yake liende lile neno ili wazaliwe wakina Tengwa 2000 wakave Tanzania nzima. Najaribu tu kuonyesha.
Sir.
Sasa nikiwa kwenye mwendo hapa mwendoni, Yesu alipokataa mwendo akasema hivi, kama ni swala la maombi, ili akionyesha ili usiwepo mwendo wa maneno mengi, kwa sababu watu wameweka mwendo wa maombi masaa 6, masaa 10, masaa 2, saa 1. Huo ni mwendo. Yesu akasema ninyi msisali kama hao, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya mtiririko wa maneno yao kuwa mengi. Hasa anaposema maneno mengi, maana yake kuna safari wanaitengeneza: ombi la kwanza, ombi la pili, ombi la tatu, ombi la nne, ombi la 10. Sasa huyu ni safari. Baba nakushukuru, nimeomba masaa 4 leo. Oh haleluya. Huo ni mwendo wa kipepo. Yesu akasema ingia chumba chako cha ndani, na ukiisha kufunga mlango usali mbele ya baba yako, na baba yako aonaye sirini atakujazi. Kaa hapo, usitoke, hakuna pa kutoka tena. Ukisha kaa hapo, ukitoka tu nchi ya mawazo inakusubiri na nchi ya fikirani na kungoja, kwa sababu uwezo wako, angalia uwezo huu ili uendelee kustahimili kwenye malango ya nchi ya fikra na nchi ya mawazoni. Niki hapa ambapo nimekuambia ule mstari wa 5 na wa 6 wa Korinto Wakorintho ile wa pili. Najaribu tu kukopa hapa ili kama ramani ya kukupelekea direction, maana nikiongea lugha zingine utakimbia. Angalia anachosema Korinto wa pili ule mstari wa 5 na wa 6. Nianzie wa 5. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra. Kwa hiyo unaona nchi ya fikra inatekwa nyara, inatekwa nyara. Sasa ikishatekwa nyara haina matumizi tena, unaikalia wewe. Kwa hiyo pale kwenye nchi ya fikra, mamlaka ya uwezo wa Mungu ndio inatawala. Kwa hiyo kila mtu, kila jambo litaka kutokea kwenye fikra pale, maana pale kwenye fikra kuna mambo, kuna idara ya afya, kuna idara ya mabasi, kuna usafirishaji, kuna idara ya ujeshi na ulinzi na usalama, kuna idara ya sio ya biashara, kuna wizara ya biashara, sio kuna wizara ya maliasili. Kwenye ile nchi kuna wizara nyingi. Sasa ukiteka nyara zinakuwa watumwa wako. Hii fikra kazi yake itakuwa inakutumikia wewe ili pate kumtii Kristo. Kazi ya hii fikra kama nchi inakuwa inaleta kodi kwako. Ndio maana akasema wamtumainio Bwana hawatahitaji kitu. Ni kama mlima Sayuni, au tembei tembee mlima Sayuni, wakaa milele. Wamtumainio Bwana hawatatikisika. Ni kama mlima Sayuni. Mlima Sayuni hautembei, hauleti mwendo, hauna mwendo.
Yes.
Sasa huu mwendo ni wa ndani, ni jambo la ndani. Ndio maana unakuta mtu anasema ameokoka lakini bado ana mawazo. Unaambia nini? Ndugu yangu niko kwenye majaribu. Yaani inawezekanaje ukakaa kwenye mawazo? Unasema kweli umeokoka? Ndio maana nasema hivi, swala la kuokoka ni gumu mno. Yaani ujue kwamba ni Mungu alitoka mbinguni akaja kufa kwa ajili yetu. Hilo jambo si dogo. Hata useme niko kwenye majaribu, kama labda Alfa hebu weka mkono hivi, weka hivi, weka samani.
Hivi.
Eti aliyeokoka. Nini? Sina kodi ya nyumba. Weka tena mkono.
Si, yani sina kodi ya nyumba.
Alafu tena sina kazi.
Maisha magumu.
Maisha magumu. Sema tena lingine.
Sina kazi.
Aliyeokoka huyo. Sema tena.
Napitia majaribu.
Sema tena lingine, vijana wanaotaka nikaoe, sina mahali.
Yani sina mke. Jamani, nitampata wapi mimi? Hakuna wa kuniletea huko.
Sema tena lingine, sina fedha.
Yani pesa sina.
Sina mtu wa kunipeleka kwenye kusoma shule.
Yani sina ada.
Sina ada. Lingine tena, sema tu.
Yani sina scholarship ya kwenda nje ya nchi.
Sema tena.
Nimesikia kuna mtu akikuombea unaenda Marekani.
Sasa nimtafute sasa, malizia kwenye hitimisha safari yake sasa. Hapo ni nchi ya mawazoni. Sasa hitimisha sasa.
Ni chama.
Nimeona kwenye YouTube Tengwa anahubiri, akaniombee.
Sasa haya matatizo yote nimeona pale Tengwa TV kuna mtumishi Tengwa anafundisha vizuri, basi nitaenda akaniombee ili haya matatizo yaishe.
Sawa.
Bila kujua kwamba yanaisha na wewe unaisha. Huwezi ukabaki salama.
Umesikia hicho kitu? Nimeonyesha tu mtumishi nabii anipe tu mfano kidogo. Unasema ni nini? Angalia. Kuna watu wawili huwa napenda kuwasema sana. Yule mwanamke alikuwa akitokwa damu na yule baba aliyemwendea Yesu. Akasema sema neno tu. Huna haja ya kufunga safari.
Sawa.
Maana uhitaji safari ili mwanangu apone. Na mimi huwa ni mkuu. Nikisema neno wewe nenda, huenda. Na huyu njoo, huja. Unaona mamlaka? Huyo ni askari mkuu, askari anajua. Nenda, huenda, huja, huja. Na yule mwanamke naye akiwa nyumbani akasema nikigusa pindo la vazi tu nitapona. Basi. Kwa hiyo hakuhitaji maombezi. Yeye aligusa pindo. Sasa lile pindo, ile safari ya kwenda pale haikuwa safari. Yeye alikwisha kufanya maandalio ya moyoni akiwa nyumbani. Sasa nirudi hapa. Nirudi hapa. Mnisikize kwa makini. Nina vitu vigumu. Nirudi hapa. Sasa hapa kwenye mwendo ambapo, maana ukishaweka tu mwendo ujue kuna mwanzo na mwisho.
Sawa.
Na kinachotangulia huwa ni mwanzo. Na huu mwanzo huwa una determine muda.
Yes, Lord.
Na ukishaweka determination ya muda, maana yake kuna mwisho unaotarajia. Kwa mfano, mtu anayepanda basi kutoka Dar es Salaam anakwenda Mwanza, anajua ni masaa 14 nitakuwa Mwanza. Kwa anauingia, anautarajia mwisho akiwa yuko Chalinze. Ghafla gari ilipofika Morogoro ikapata ajali, akafa. Kumbe Alipokuwa anafikiri ni mwishoni, yani kwamba anaenda mwishoni, kumbe ndio mwanzoni, maana anaingia hukumuni. Yani anajikuta yuko kuzimu. Yaani unajikuta huko kwenye mwanzo wa kuzimu, maisha mengine ya kuzimuni ambayo hukutarajia wakati unatoka Dar es Salaam. Yaani hukutarajia kabisa kwamba nitakufa. Unaanza safari nyingine inaitwa ya kifoni. Unaona hali inavyokuwa ngumu. Okay, ngoja nije kwa wanandoa. Unaweza ukatamani kuolewa au kuoa, na ukatamani ile safari ya ndoa iwe njema kwako, na ukishampata mchumba unasema safari imeanza kwenda kwenye ndoa yangu. Ukifika kwenye ndoa unasema oh, nimefika mwishoni, unastarehe. Kumbe pale ulipofika ndio mwishoni, ndio mwanzoni mwa maisha yako. Inaanza kalenda nyingine. Yaani inaanza kalenda nyingine ya maisha ambayo hukuyawahi kuyaona kwenye maisha yako. Nilikuwa natamani kabisa kuolewa, kumbe kuolewa ndio huku. Ni kwa sababu uliweka safari ya kwenda ndoani. Ndoani ni nchi kabisa inaitwa ndoani, na inawanasa wanandoa, wanandoanana. Si umeshasema ndoano? Ndoana, ndoa lazima ikundoe.
Ninakuoa.
Sasa pale kisha kundoa ni safari nyingine. Ulikuwa hujaweza kupigwa, unashangaa unapigwa. Mbona nimepigwa? Huku ni wapi? Ni maisha mengine hayo.
Unapigwa ukiwa mtu mzima
Unapigwa ukiwa mtu mzima, umeshafika kwenye mwisho wako kwa mara ya kwanza.
kwa mara ya kwanza.
Hey, kumbe nilikuwa nakuja huku. Uliweka mwendo, ndio maana umepelekwa hapo. Sijui nisemeje. Sasa nirudi hapa. Huu mwendo kwa lugha nyingine ambayo nimesema unapofikiri unaenda mwishoni, hapo sio mwishoni. Unasema niko mwisho. Sio mwisho, wala sio mwishoni. Sikiliza. Mwisho na wenyewe una mwisho wake. Na mwishoni pana mwishoni mwake. Kwa hiyo hakunaga mwisho wala hakunaga mwanzo. Kwa tafsiri nakwambia sasa, asemayo Bwana aliyoniambia yatokayo kwenye kiti chake cha enzi. Hakuna mwanzo wala hakuna mwisho. Mwanzo ni yeye na mwisho ni yeye. Yeye aliye na enzi yote, aliyezifanya mbingu na nchi, ndiye mwanzo na ndiye mwisho. Kwa hiyo ukiweka mwisho tofauti na yeye umekwama, na ukiweka mwanzo tofauti na yeye umekwama. Ndio maana yule kijana alipoulizwa una mikate mingapi na samaki wangapi, akajua Bwana. Wakamjibu wanafunzi, haiwezi kututosha. Wewe unaposema haitoshi, ndipo mwanzo Mungu huanzia hapo. Wakajikuta sisi tumefika mwisho, hatuna chakula tena, sina tena maisha. Mungu anasema hapo ndipo umekwama wewe, mimi ndipo naanziaga sasa. Sasa mimi ndio mwanzo. Wakajikuta wanakula chakula, wakaokota makapi, makombo, vikapu 12. Sasa vikapu sio vya kwenu. Kulikuwa na makapu makubwa kama matenga, makubwa sana. 12. 12 maana yake ukamilifu wa kabila 12 za Israeli na ukamilifu wa mitume 12 ndio vikapu 12. Kwa kila kabila haitapungukiwa. Alikuwa Yesu anaonyesha hakuna kabila itakayopungukiwa. Mtakula na kusaza. Ndicho alichokuonyesha. Ndio maana akasema msifanye wasiwasi. Lakini wakati huo anawaambia msifanye wasiwasi. Mtakula nini? Mvae nini? Baba yenu anajua kuwa mnahitaji hayo, maana mtakapohitaji atawajaza. Lakini msilimbikize benki ili muwe navyo vingi, wala msitunze akiba ya kesho. Maana leo kuna watu hawatoi sadaka ya kuipeleka injili ya uamsho. Kwa sababu gani? Wanatunza akiba ya kesho. Sasa unapotunza akiba ya kesho, Mungu anatoka kwenye ile terminology ya mwanzo na mwisho, anakuacha wewe uende na mwendo wako. Kwa hiyo anakuacha uende na mwendo wa budget mwenyewe. Mungu anaondokamo. Akitoka humo anakuambia maisha ya nini kuyasumbukia. Tazameni ndege wa angani, hawalimi wala hawasokoti, Baba huwalisha hao. Lakini nyinyi kwa kuwa mmetaka kujirisha, maana yake tabikeni kwenye vita vyenu. Ndio unaanza kukemea, ninaangusha majeshi ya pepo wabaya. Majeshi ya pepo wabaya hayaangushi kwa kutamka kwamba naangusha falme za giza kwa kutamka. Zinaangushwa kwa wewe kuwa ndani huku uzimani. Alafu ule uwezo wa Mungu unaenda unakaa kwenye mawazo na fikra. Kwa sababu yale mawazo kazi yake ni nini? Nini wewe upate ajira? Kwa sababu ukishapata ajira unaingia kwenye fikra nyingine.
Na ukipata ndoa unaingia kwenye fikra nyingine, unakuwa na fikra yako na fikra ya mume wako, mnakuwa nchi mbili zilizohitilafiana. Unapozaa mtoto wa kwanza, hiyo ni fikra nyingine. Unapozaa mtoto wa pili ni fikra nyingine. Akifikia muda wa kwenda shule ni fikra nyingine. Utatafuta ada, hiyo ni fikra. Nakuonyesha tu.
Kwa mafundisho zaidi tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, TikTok, Facebook na YouTube kwa jina la Tengwa TV. Usisahau kusubscribe, kufollow na kulike ili uweze kujifunza kupitia mafundisho ya Mwalimu Augustine HB Tengwa. Mungu akubariki.